Karibu sana ndugu mpendwa, hii ni JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto unaingia makubaliano na shetani. Yaani mmekaa mnajadili na mnakubaliana. Inaweza ikawa ni katika hali ya kula kiapo na shetani ya kwamba kuna kitu fulani utafanya, yaani shetani anakuwa kama vile anakupa maagizo ya wewe kuweza kutekeleza jambo fulani, na wewe unamkubalia ama unakubaliana naye kwa kile kitu ambacho anakuwa akikwambia. Kwanza, hii huwa ni ishara ya kutakiwa kuchukua tahadhari. Inatakiwa katika mfumo wa maisha yako uwe ni mtu wa kuchukua tahadhari kila kukicha, kila unapofanya jambo lolote lile, basi hakikisha unakuwa makini zaidi, kwa sababu kuna kila ishara ya dalili kuwepo kujitokeza kwa tatizo ama kitu ambacho kinaweza kikagharimu baadhi ya mambo na kushindwa kuweza kusogea kule ambapo unahitaji. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana, chukua tahadhari ya kutosha, lakini kubwa kwa yote, endelea kumwomba Mungu, swali sana, kwa sababu yeye ndiyo kinga ambayo ni bora zaidi kuliko umakini wa kawaida wa kibinadamu. Kwa hiyo kama utaendelea kumwomba Mungu, basi ni rahisi sana kwa mazingira ya namna hiyo kuweza kujitokeza na kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Ila kama hautoomba na kama unajijua imani yako bado haijasimama, basi ni vyema ukawa makini na kuchukua tahadhari kubwa katika kila jambo ambalo unakuwa ukilifanya. Lakini pia huambatana na ishara ya mtu ambaye unampenda kukugeuka ama kukusaliti. Hii ina maana kuna mtu ambaye pengine upo naye katika suala zima la mahusiano. Ni wakati ambao inatakiwa uweze kuwa makini naye, lakini pia ni vyema ukaweza kumchunguza vizuri ukiona kama kuna mambo ambayo kama huyaelewielewi. Lakini kubwa, muombe Mungu aweze kuepusha mazingira ya namna hiyo kuweza kujitokeza, ili huyu mwenzio asiweze kufanya udanganyifu aina yoyote. Inaweza ikawa ni usaliti ama inaweza ikawa ni kitu ambacho kitaashiria kuwepo kwa kugeukana ama kwenda kinyume na matarajio yenu. Kwa hiyo inatakiwa pia umuhusishe Mungu katika hili, lakini pia muombe sana Mungu, kwa sababu si kitu ambacho ni kizuri, kinaweza kikapelekea mahusiano yenu haya kuweza kuishia njiani ama kuharibika. Ila kwa kuwa Mungu ni mkubwa, ukimuomba basi atasikiliza, lakini pia ataweza kutatua hili jambo na mambo yatakuwa kama kawaida na vitu vitarejea katika mstari, na utajikuta ukienjoy na kufurahia mahusiano yako kama kawaida, kwa sababu haya mambo yatakuwa yamekwisha. Lakini pia chukua tahadhari dhidi ya marafiki ulionao pamoja na watu wengine tofauti tofauti, kwa sababu pia kuna kila dalili na kila ishara ya kuwepo kwa hali ambayo itakuwa sio nzuri. Marafiki hawa ama hao watu wengine wengine wanaweza kuhusika katika hali ya wewe kukwama ama kushindwa kuendelea kufanya jambo fulani. Kwa namna hii ni kwamba wanaweza kawa ni moja ya sababu ya wewe kupata changamoto fulani ama kuibuliwa vitu ambavyo vitakufanya wewe uweze kukwama. Inaweza ikawa ni mazingira ya chuki, inaweza ikawa ni mazingira ambayo yanaonyesha kabisa kuwepo kwa makusudi yenye kutengenezwa na watu ambao wanakuzunguka ama watu ambao wanakuwa ni marafiki, pengine umewaamini ukawapa siri zako za ndani, basi wao wakazitumia hizo kama fimbo ama kama kigezo mojawapo cha kuhakikisha wanakutengenezea changamoto ambazo wewe mwenyewe zinakuumiza ama wewe mwenyewe zinakutatiza. Lakini pia acha kuishi maisha ya kumridhisha kila mtu. Tafuta mfumo wa maisha yako binafsi ambayo utakuwa ukiyaishi pasipo kumfanya mwingine aridhike ama afurahi. Yaani ni kitu ambacho kinakuwa kinakutesa sana, lakini pia unafanya mambo kwa ajili ya kuwaridhisha wengine. Pengine kuna kitu ambacho unaogopa kukianzisha, inaweza ikawa ni biashara ama inaweza ikawa ni jambo ambalo ni zuri sana, lakini kwa sababu unaangalia watu, hii inakufanya usiwe na maamuzi yako binafsi. Hii inakufanya uangalie wengine nini ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo inatakiwa usimame katika hali ya msimamo mmoja, lakini pia muombe Mungu, lakini pia mshirikishe Mungu ili yeye awe msaada wako na kwa upande wako, ili kila kitu kiweze kwenda sawa na sambamba kabisa, ili utimize ndoto zako, lakini pia uweze kufika sehemu ambayo siku zote ulikuwa unatamani uweze kufika. Mara nyingi ndoto za shetani hutoa tahadhari kuhusiana na maisha yako, na shetani pia anaweza asihusishe tahadhari hiyo moja kwa moja, bali pia Huleta hofu na kutuweka makini katika swala zima la mambo mabaya yanayojitokeza katika mzunguko wa maisha yetu. Pia huambatana na viashirio vyote vya kuwepo kwa nguvu haribifu ama nguvu hasi kuja katika mfumo wa maisha yako, ambayo inaweza ikateketeza ama kuharibu vitu vingi sana katika mfumo wa maisha yako. Asante sana. Hii ni Jipe Media. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine na Mungu akubariki.